Nilikuwa napita njia, nikaomba nafasi, nikazungumza kama hivi. Pana bwana mmoja pale tajiri akaniambia, bwana, tutakuomba ukae hapa kiasi cha miezi mitatu hivi. Nikakaa pale kwa muda wa miezi mitatu, nikafanya fanya dawa, lakini alfajiri na baada ya magharibi, alfajiri baada ya magharibi. Nje kama hivi, pana bwana mmoja na kijiduka anauza spare za baskeli, za pikipiki, pana mafundi pikipiki. Sasa siku ile nafika asubuhi pale umeme hakuna, mwadhini hakuadhiniwa kwa sauti, darasa hapakuweko. Adhuhuri, alasiri, magharibi. Tutatoka pale msikiti magharibi, tutafika pale pole bwana pale aniambia, ustadhi, vipi leo bwana darasa hatukusikia tokea asubuhi. Umeme. Kwani ni shilingi ngapi? Luku ya shilingi ngapi? Kama si bwana njoo mwatia luku shilingi ngapi? Asema tutatia luku shilingi 200, siku nyingine 2000, siku nyingine 5000, siku nyingine 10,000. Yule bwana akafuta draw akatoa 40,000 akampa yule kijana, basi tukatie luku 40,000 ili darasa tusilikose, darasa muhimu. Sasa nakwenda yule bwana asikitika sana, bwana namba nini? Nasema ni Mkristo yule bwana, si mmenielewa eh? Leo katie tebweme Mkristo, darasa zinazotolewa pale zinampa fikra. Waislamu waswali pale, lakini ha fikra kukiwa na umeme, ukisema umeme potelea mbali, lakini Mkristo aona darasa hizi pale mwalimu sasa katia umeme 40,000.